Kuanzisha biashara. Karibu kwenye channel ya How to Start Business, na wiki hii ni wiki ya hardware, na tumeshaona video ya kwanza ya kuhusiana na hardware ambapo tulizungumzia zaidi juu ya mtaji pamoja na bidhaa za kwanza za kununua. Sasa hii leo ni episode ya pili ambayo tutazungumzia mambo ni muhimu sana ambayo yanaweza kusababisha biashara ya hardware ifanikiwe au isifanikiwe. Nayo ni mambo gani? Sehemu ya kwanza ya kipindi hiki ambapo ni siku ya Jumatatu tuliongelea mtaji na aina ya bidhaa za kuuza, yaani bidhaa za hardware. Sasa leo tunaingia kwenye sehemu ambayo inaua au inajenga biashara ya hardware. Kwanza tutaongea wapi mahali pa kununua bidhaa kwa bei nafuu, yaani kwa wale suppliers. Lakini namba mbili itakuwa ni jinsi ya kupanga duka dogo lionekane kubwa. Na namba tatu ni mbinu za kupata wateja wako wa kwanza. Sasa haya ndio mambo ambayo tutakayoongelea leo. Sasa kama ulikuwa unaamini hardware ni za matajiri tu, kaa hadi mwisho kwa sababu nitakuonyesha namna ya kutumia kile kidogo ulichonacho ukajenga duka linaloheshimika mtaani kwako. Kwa wale ambao ndio wanaona hii channel kwa mara ya kwanza, How to Start Business Channel imeanzishwa specifically kwa ajili ya kusaidia vijana wetu waliomaliza vyuo mbalimbali na ambao hawajafanikiwa kupata ajira. Sasa tumeona njia pekee ya kujiajiri kwa kijana ambaye amemaliza chuo ni kufanya biashara. Sasa tunajitahidi kuwa na mchango kuhakikisha hao vijana wanafanikiwa kufanya biashara. Kwa hiyo tunaomba usubscribe huduma zetu ili uweze kuona mambo mbalimbali tunayoongelea ambayo yanamsaidia kijana afanikiwe kuanzisha biashara. Sasa hebu tuingie kwenye business yenyewe ya hardware, na leo tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na hardware. Sasa tuanze na swala la suppliers. Wapi unapata vifaa vyako vya hardware? Tuanzie kwenye suppliers kwa sababu hapa ndipo faida ya hardware inapozaliwa. Kwenye hardware kuna level tatu za watu wa bidhaa. Kwanza ni wauzaji wakubwa sana, yaani hawa ni importers na wholesalers. Mbili ni wauzaji wa kati, hawa ni maajenti wa mikoani na distributors. Na tatu ni wauzaji wa rejareja. Hapa ndipo wateja wako wao hununua. Wewe unataka kuwa karibu sana na level ya kwanza au ya pili, si ya tatu. Mfano halisi ni kama ifuatavyo. Kama uko Dar es Salaam, maeneo kama Kariakoo Gerezani au maeneo ya viwandani, hapo ndipo utakutana na wauzaji wa nondo, mabomba na fittings, vifaa vya umeme yaani switch, sockets, bulbs na kadhalika, misumari, screw, tools ndogo ndogo na kadhalika. Sasa strategy ya kwenda kwao ni kama ifuatavyo. Kwanza, nenda na daftari na kalamu. Usiende tu kuangalia. Mbili, chukua majina ya kampuni, namba za simu na bei zao za jumla kwa bidhaa chache za kuanzia. Tatu, uliza bei za diskaunti wanazotoa ukichukua katuni nzima au kifurushi kikubwa. Usiogope kuwaambia ukweli. Mimi nafungua hardware ndogo. Nataka niwe mteja wenu wa kudumu. Naomba mnipangie bei nzuri na masharti yenu ya malipo. Sasa kuna suppliers wengine watakuambia kama ifuatavyo. Ukifikisha mauzo ya milioni fulani kwa mwezi, tutakupa discount ya pasenti fulani.
Wengine watakwambia tunaweza kukupa mzigo wa mkopo baada ya kukujua vizuri. Sasa hebu tuangalie hatua ndogo ya pili. Hakikisha unaskani angalau suppliers wawili au watatu kwa kila aina ya bidhaa muhimu. Kwa nini? Kwa sababu supplier A anaweza kuwa bei nzuri kwenye nondo, lakini supplier B akawa bora kwenye vifaa vya umeme. Usijifunge kwa mmoja tu bila kulinganisha. Sasa hebu tuangalie kitu muhimu. Anza kujenga relationship, yaani mahusiano, sio biashara ya leo tu. Kwanza, lipa kwa wakati. Mbili, ukiahidi kuchukua mzigo fulani, jitahidi kutimiza. Na tatu, tumia WhatsApp kusalimia, kuuliza promotion mpya na kadhalika. Hardware nyingi zinafanikiwa kukua kwa sababu ya relationship nzuri na supplier, sio tu mtaji mkubwa. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kupanga vifaa kwenye duka lako ili lionekane ni kubwa na kuvutia wateja. Hebu sasa tuje kwenye layout ya duka. Jinsi ya kupanga hardware ndogo ikaonekana kubwa na yenye vitu vingi. Sasa hebu tuangalie kanuni ya kwanza. Vitu vinavyoonekana ndivyo vinauzwa. Maana yake ni nini? Kwanza, ukuta wa mbele na nyuma, tumia raksi, mbao au vyuma kuvundika bidhaa zinazoonekana vizuri. Kwa mfano ni locks, padlocks, sockets, pliers, tapes, screw na kwenye vifungashio vidogo. Tumia hooks au waya kutundika bidhaa ukutani. Wateja waone unavyo renji nyingi hata kama stoku ni ndogo. Namba mbili ni meza ya mbele, yaani counter. Usiiache tupu. Weka bidhaa zinazomove kila siku. Mfano ni tape, socket, bulbs, glue, super glue, screws zilizofungashwa. Hii ndio vinauzika wakati mteja amekuja kuuliza kitu kingine. Tatu ni ghala au sehemu ya nyuma. Hapa ndipo unaweka bidhaa nzito na zinazochukua nafasi. Mfano ni nondo, mabomba marefu, simenti, ndoo kubwa na kadhalika. Hakikisha umeandika stoku yako kwenye daftari au system rahisi. Usiweke tu nikiona najuaga. Sasa hebu tuangalie kanuni ya pili. Nayo ni panga bidhaa zako kwa makundi, yani categories. Kundi la vifaa vya umeme liwe peke yake, kundi la mabomba na fittings liwe peke yake, kundi la misumari na screw liwe peke yake, na kundi la rangi na vifaa vyake liwe peke yake. Hii inakusaidia wewe na mfanyakazi wako kuwatumikia wateja haraka. Mteja akikuuliza nimekuja soketi, swichi na bulbs, unajua kabisa kuna ipi inahusika. Hapa ndipo huduma inakuwa ya haraka, watu wanapenda kurudi tena. Wateja ni muhimu sana katika biashara yoyote. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kupata wateja wako wa kwanza kwenye hii biashara ya hardware. Sasa sehemu ambayo watu wengi wanaogopa. Naanza hardware mpya, nitapataje mteja wa kwanza? Kwenye hardware wateja wako wa dhahabu ni kwanza ni mafundi wa ujenzi, yaani waashi, mafundi bomba, mafundi umeme na kadhalika. Pili ni wenye nyumba zinazoendelea kujengwa, na tatu wamiliki wa vibanda au maduka wanayokarabati. Sasa hebu tuangalie hatua ya kwanza. Tengeneza listi ya mafundi kati ya 10 hadi 20 waliopo karibu na eneo lako. Waone ana kwa ana, jitambulishe. Kwa mfano unasema, mimi naitwa fulani, nimefungua hardware pale mahali fulani, naomba niwe mteja wako wa karibu, nitakupa bei nzuri.
Naweza kukutengea bidhaa kwa simu kabla hujafika. Ni muhimu pia uwape value tatu kama ifuatavyo. Kwanza ni bei za ushindani. Usiseme bei za chini sana hadi uharibikiwe. Ni ushindani tu. Pili, huduma za haraka. Ukiambiwa niletee soketi 20 site, uweze kutuma bodaboda. Na tatu, uaminifu. Usibadilishe brandi za bidhaa bila kumwambia mteja. Sasa hebu tuangalie hatua ya pili. Tumia mabango madogo na kadi za biashara. Kwanza, bango dogo weka nje ya hardware lenye maneno rahisi. Kwa mfano, hardware, nondo, mabomba, vifaa vya umeme, misumari, piga 0 mara 7 mara X. Kadi za biashara wape mafundi, mafundi bomba, mafundi umeme, fundi tiles pamoja na fundi wa paa. Sasa tuangalie hatua ya tatu. Tumia magrupu ya mtaa, yani WhatsApp au Telegram. Kama kuna grupu la mtaa, kanisa au jumuiya, jitambulishe kama mmiliki wa hardware mpya. Sema hivi: kama unajenga au unakarabati, nina hardware ya karibu. Naweza kukusaidia kupata bidhaa zako bila kupoteza muda kusafiri mbali. Ukiweka nguvu kubwa kwenye mafundi kwa miezi 3 ya mwanzo, utaona kuwa wao ndio watakuletea repeat business. Mteja mmoja wa kawaida atanunua mara moja au mara mbili kwa mwaka, lakini fundi anaweza kukuletea oda kila wiki. Mpaka sasa nimekueleza mambo mengi muhimu kuhusiana na hii biashara ya hardware, jinsi ya kuianzisha ili iwe yenye mafanikio. Sasa labda tujikumbushe kidogo mambo ambayo nimekueleza mpaka sasa. Kwa hiyo leo tumegusia vitu vitatu vya muhimu sana. Kwanza, jinsi ya kupata suppliers wanaokupa bei ya jumla na faida kueleweka. Pili, jinsi ya kupanga hardware ndogo ikaonekana kubwa na yenye bidhaa nyingi. Na tatu, mbinu za kwanza kabisa za kupata wateja, hasa mafundi na watu wanaojenga. Sasa kwenye episode ya tatu ambayo itakuwa siku ya Ijumaa inayokuja, nitaingia deep kwenye mambo ya hesabu. Hapa tutaangalia faida ya siku, faida ya mwezi na namna ya kufikia 20,000 hadi 50,000 kwa siku kwenye hardware ndogo. Nataka nikuulize swali moja. Wewe uko mkoa gani? Na ungependa niweke mifano ya hesabu ya hardware kwa mtaji kiasi gani? Andika kwenye komenti yako hivi: mkoa wangu unautaja na mtaji wangu unautaja. Kwa kumalizia hii video nina wito. Sasa wito wangu uko vipi? Kwanza nataka uniambie ni jambo gani ambalo nimelielezea kwenye hii video ambalo limekuhamasisha sana kiasi ya kuwa uko tayari hata kuanza hii biashara ya hardware hata kesho. Pili, ni jambo gani ambalo unafikiri limekuwa changamoto au unaona kama litakukwaza ukitaka kuanzisha biashara ya hardware? Niandikie hapo chini alafu nitaona jinsi ya kukushauri. Tatu, naomba subscribe ili usikose kuona video zetu mbalimbali zinazotolewa na How to Start Business. Kwa hiyo subscribe kwa kubonyeza hicho kibutton cha subscription ili uwe unaona hizi video kila zinapotoka. Na mwisho, bonyeza hiyo sehemu ya like, nayo ni muhimu sana kwa sababu ukibonyeza vijana wenzio wengi nao wataiona hii video, utakuwa na wewe umewasaidia kujikwamua kwenye swala la ajira. Zaidi ya hapo ni kuwa mimi ni mtangazaji wa hii video, naitwa Ali Mwambola. Asante na karibu tena.
Kuanzisha biashara.